Waliotajwa tu Mheshimiwa, waliotajwa tu ndio watahusika pale, na tutahesabu Mheshimiwa Rais, tutahesabu kutoka 1 mpaka 3. Tukifika 3 Mheshimiwa utatuzindulia na halafu utaratibu huo mwingine utafuata. 2, 3. Asante Mheshimiwa Rais. Wewe tunakuomba sasa Mheshimiwa Rais uje katika jukwaa, na waliobakia mama yetu Mama Mariam, mwakilishi wa CRDB pamoja na makamu wa rais wa ZFF, turejee katika maeneo yetu kwa utaratibu mwingine unaofuata. Ninaomba sasa wachezaji wetu tuje katika jukwaa. Naomba tuwapigie kofi kwa wingi tafadhali. Naomba tuwapigie kofi kwa wingi sana.
Naomba nitoe maudhui kidogo ya jezi hizi. Tukianzia, hii ni jezi ya home au jezi ya nyumbani. Maudhui iliyopo katika jezi hii utaona ni rangi ya bluu ambayo imesimamia uchumi wa bluu. Ukitizama patterns utaona kuna ZNH ambayo inasimama kwa niaba ya Zanzibar Heroes. Pia ukitazama kola utaona kuna bendera ya Zanzibar, na pia ukitizama pembeni kuna mlango wa Zanzibar Doors, na ukifungua hivi utaona bendera yetu. Huu mlango tumetumia kama concept ya kuonyesha kwamba huu mlango ni simbo kubwa sana ya taifa letu la Zanzibar. Yoyote ambaye anakuja Zanzibar, hii ni gate of entry. Kwa hiyo ndio tumeitumia hapa. Hivyo hivyo imeenda kwenye kaptula, na ukitizama kwa nyuma utaona kuna neno Zanzibar, halafu kuna nyota mbili ambayo ni kwa ajili ya kisiwa cha Unguja na Pemba. Ukitizama kwenye soksi, bendera ya taifa letu la Zanzibar imeapia hapo. Hii ndio home kit. Ukija, hii ni tracksuit ambayo imeshika dhima nzima ya away kit au jezi ya ugenini. Pattern pamoja na details ni sawasawa na hii jezi ya nyumbani, lakini rangi hii ya kijani ambayo iko kwenye bendera yetu imewakilisha zao la mwani ambalo Mheshimiwa Rais umelisimamia kidete sana kuitangaza Zanzibar. Kwa hiyo kwenye kola utaona bendera yetu imesimama kwenye kola, na hii kwa mtu yote atavaa jezi hii au tracksuit hii asimame kifua mbele. Tukija kwenye jezi ya tatu tunaita alternative kits. Hii jezi ni nyeupe, lakini ukitizama kuna maua ambayo yanawakilisha zao la karafuu. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais, hili zao la karafuu imekuwa ni simbo ya identity ya taifa letu la Zanzibar, na mpaka kwa una usemi unasema kisiwa cha karafuu kama identity kubwa kwa Zanzibar. Details ziko sawa sawa na jezi ya home and away kwenye hii. Na ya mwisho Mheshimiwa Rais ni jezi ambayo ni ya nne. Kwa kifupi, jezi za national teams zinatakiwa kuwa mbili Mheshimiwa Rais, lakini tuna historia kubwa ya kuelezea taifa letu la Zanzibar. Kwa hiyo tukatengeneza jezi nne Ili tuweze kukamilisha historia hiyo. Kwenye hii nyeusi, hii inaitwa fan kit. Ukiona michoro hii ni michoro ambayo inawakilisha michoro kwenye milango ya Zanzibar, ndio tumeiweka kwenye jezi hii. Zanzibar door ile artwork ndio iko hapa. Pia ukitizama pia traditional na culture ya Wazanzibari ni kwamba wakina mama wanapaka zile hina kama urembo na suna. Kwa hiyo tumeiweka pia kwenye hii jezi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hii pia ni vazi rasmi la goalkeeper ambayo itakuwa ni njano na kijani. Kwa hiyo kwa kifupi, Mheshimiwa Rais, hii ndio historia fupi na maudhui ya jezi hii. Asante sana Mheshimiwa.